Let's go!
Recording Academy wametangaza list ya nominees waliohusu kwenye categories mbalimbali kwenye tuzo za Grammy ambazo zitafanyika mwakani Januari 31 huko LA kwenye uwanja wa Staples Center. Na haya ni mambo 10 ya kujifunza. Jambo la kwanza, hizi ni tuzo za 64 tangu kuanza kufanyika mwaka 1959, na mwaka huu nominations zimetangazwa kipekee kwa kuwa streamed live na watu kushuhudia tukio zima na pia kuwahusisha wasanii na wadau mbalimbali kama wawakilishi wakiwemo kundi la BTS, mchekeshaji Nats Bagadze, mwimbaji HER, mtangazaji toka CBS Gary King na wengine. Jambo la pili, mwaka huu zilipofanyika tuzo za Grammy za 63, waandaaji Recording Academy walipondwa sana kwa baadhi ya mambo kutokuwa sawa kwenye nominations na hata considerations kwa wasanii husika, ikidaiwa kumekuwepo na upendeleo wa wasanii kuchaguliwa, lakini pia ubaguzi wa rangi. Na CEO wa Recording Academy Harvey Mason Jr. alisema kuwa tuzo hizi za 64 kutokuwepo na mabadiliko makubwa sana, na akavunja paka kamati ya waandaaji na voting members ndio watakaokuwa na maamuzi. Wapigaji kura wataruhusiwa kupiga kura kwenye general categories 10 pekee na sio 15 kama ambavyo ilikuwa imezoeleka hapo mwanzo. So hapa idadi ya categories zitakazopigiwa kura zimepunguzwa, na hii itawapa urahisi zaidi wenye mamlaka kuvote categories ambazo wako familia nazo zaidi. Jambo la tatu, kwenye category ya album of the year, mwanzoni wasanii husika walioshirikishwa kwenye album hizo, waandishi wa nyimbo, mixing engineers na hata producers, kuna protocol ambayo ilipaswa kufuatwa ikiwemo kupewa credit kwa asilimia 33 kwenye playing time, lakini kwa sasa sio hivyo. Hao wote ambao nimekutajia watakuwa party ya nominees kwenye tuzo hizi za Grammy official. Jambo la nne, kuna categories mpya mbili ambazo zimeongezwa kwenye tuzo hizi. Category ya Best Global Music Performance, hii ni ya hapa Africa, na hapa ndipo kina Burna Boy, Angelique Kidjo, Wizkid, Tems wamehusu kwenye category hii mpya pamoja na nyimbo zao. Na hapo mwanzo Africa ilikuwa ikizingatiwa zaidi kwenye kipengele kimoja tu cha Best Global Music Album. Kipengele kingine kipya ni Best Music Urban Album Latin. Hii ni kwa ajili ya Latin Music na kufanya categories kuongezeka kufika 82 kutoka kwenye 80 kama ambavyo ilikuwa imezoeleka hapo mwanzo. Jambo la tano, tukirudi upande wa nominations, wasanii ambao wamekuwa nominated zaidi upande wa tuzo hizi za 64 ni Jon Batiste ambaye amekuwa nominated kwenye categories 11, Justin Bieber amehusu kwenye categories 8, Doja Cat amehusu kwenye categories 8, HER mwenyewe pia amehusu kwenye categories 8, Billie Eilish pamoja na Olivia Rodrigo wote wamehusu kwenye categories 7 kila mmoja. Jambo la sita, unakumbuka msanii The Weeknd ambaye akufurahishwa na kujiondoa kwenye tuzo za 63 ambazo zilifanyika mwezi April mwaka 2021 kutokana na kutokuhusishwa kwenye vipengele muhimu na pia kuwapo kwamba hato submit tena kazi zake kwa ajili ya kuwa considered kwenye tuzo hizi. Sasa licha ya kutokusubmit kazi zake, Grammy wamemjumuisha msanii huyu kwenye categories tatu tofauti, na hii tunasema Grammy wanamhitaji zaidi ya The Weeknd na sio The Weeknd anazihitaji tuzo hizo. Jambo la saba, kipengele kigumu kwenye genre ya rap ni Best Rap Performance ambayo Nas ameingia hapa na albamu yake ya King's Disease 2, Kanye West na albamu yake ya Donda, J. Cole na Off Season album, Tyler the Creator na albamu yake Call Me If You Get Lost na Drake kupitia A Certified Lover Boy. J. Cole hapa ndiye rapper pekee ambaye yupo kwenye category zote za rap: Best Rap Album, Best Rap Performance, Album of the Year pamoja na Best Melodic Performance. Jambo la nane, Jay-Z ameweka historia ya kuwa msanii pekee ambaye amekuwa nominated zaidi kwenye tuzo hizi za Grammy. Jigga ameweka historia kuwa nominated mara 83 baada ya kuhusishwa kwenye vipengele vitatu kwenye tuzo hizi za msimu huu kwa kushiriki kwenye album ya Donda ya Kanye West, pia kwenye wimbo wa Jail ambao kashirikishwa pia na Kanye West, lakini amehusu kwenye wimbo wa marehemu DMX ambao unapatikana kwenye album yake Exodus unaitwa Bath Salt, hivyo kuweka historia ya kuwa msanii pekee ambaye amekuwa nominated zaidi. Jambo la tisa, Young Boy Never Broke Again, ambapo huyu kwa mara ya kwanza amehusu kwenye tuzo hizi kwa ushiriki wake kwenye ngoma ya Tyler the Creator Who Say My Name kwenye category ya Best Melodic Rap Performance. DJ Khaled licha ya kufanya vizuri sana kwa albamu yake ya Khaled Khaled ambayo imetoka mwaka 2021, lakini hajaingia kwenye category yoyote kwenye tuzo hizi. Jambo la 10 ni kukumbusha tu wanaopiga kura kwenye tuzo hizi za Grammy ni wanachama wa Recording Academy ambao wamejumuishwa wasanii, wadau wa muziki, watayarishaji wa muziki pamoja na maengineers. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.